Sui.
Na bila shaka maoni yako ni yapi kuhusiana na mdahalo wa urais hapo jana? Tumewasikiza wakazi wa Machakos na Kajiado. Wewe nieleze kupitia arafa 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema 2022. Lakini tuanze na wageni wangu hapa. Joy, maoni yako ni yapi kuhusiana na mdahalo wa urais wa hapo jana?
Asante sana kwa kunialika. Jambo la kwanza, Wakenya lazima wakumbuke kwamba mwaka huu tuna vitu viwili ambavyo vilichangia mdahalo wa jana kuwa vile ulikuwa mwanzo. Ni uchaguzi mmoja ambao tuna wagombea wachache wa kuwania kiti cha urais. Viti ya miaka mingine mmekuwa na watu 7, watu 8, wamekuwa watu kadhaa. Kwa hivyo watu wakiita mdahalo, hata kama ilikuwa tier 1 au tier 2, ungepata angalau watu 4 ama 5 katika hiyo category. Kwa hivyo walikuwa wawili wawili kwa sababu wagombeaji ni wachache mwanzo. La pili, wote walialikwa. Wawili wale ambao hawakufika wenyewe ndio waliamua kususia. Kwa hivyo kwa wananchi kusema kwamba walitarajia kwamba mdahalo ungekuwa unawahusisha wote wanne ni kitu ambacho pengine hawaelewi ama pengine hawakuelewa kwamba ni mtu aliamua asije. Na tulimwona pia Rais Kenyatta mwaka wa 2017 akiamua pia naye hataenda debate. Kwa hivyo ni kitu ambacho unamwalika mtu, mwaliko wako akikubali anakuja, kama akubali mwaliko wako basi anakataa. Kwangu mimi naona ilikuwa nafasi nzuri kwa William Ruto kwa sababu kwa takriban dakika 90 alizungumza na Wakenya wote katika runinga zote, katika redio zote, katika mtandaoni, na ilikuwa nafasi kabambe ya kujizungumzia kama yeye bila kumtuma mtu yeyote. Naona kwamba alitumia nafasi hiyo vizuri, na kwake hongera kwa huo ujasiri wa kujitokeza.
Na Mwaure?
Mwaure naye alinifurahisha kwa sababu katika wagombeaji wote yeye ndo alikuwa mtu ambaye alionekana ni kama hana ile momentum ya campaign. Kwa hivyo kupewa nafasi ile dakika 90 na kusimama na kujitetea, kwangu mimi niliona kwamba ilikuwa jambo la maana, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kueleza Wakenya ni kwa nini anatafuta kiti. Akajieleza pia kama mtu ambaye anaonekana ni wakili na pia ni mtu wa kanisa, akajieleza ni vipi atatekeleza. Unaona kuna nafasi ya kujikuza kisiasa, lakini hata hivyo ujasiri wake ulinifurahisha, na ni mtu ambaye alideserve kupata hiyo nafasi ya kuzungumza na Wakenya kwa sababu rasilimali naona pengine ni kama zimempungukia, maana yeye hujamuona akifanya rally kubwa kubwa ama akizunguka. Kwa hivyo kupata hiyo nafasi hiyo dakika 90, kwangu mimi naona kwake yeye atavuna. Kwa wale wote ambao walishiriki jana, yeye ndo atavuna kitu, kwa maana kuna wale ambao wanaangalia, wale ambao ni wagombeaji wanaona pengine hawana candidate. Mwaure aliwapatia nafasi kuona kumbe kuna mtu mbadala. Kwa hivyo naona kwake yeye hongera, hongera kwa ujasiri wake.
Naam. Naam. Esther, maoni yako?
Okay, maoni yangu mtazamaji, naitwa Ambassador Esther Waringa, Rais wa Public Service Governance, na pia nilikuwa mwaniaji wa kiti ya urais. Hongera kwa wanahabari wote, tumewashukuru, tumewapigia saluti, manake mmeonyeshana ya kwamba kuna kitengo katika Jamhuri ya Kenya away from the three arms of government, ndio tunawaita the fourth estate, ya kwamba mnaweza simamia jamhuri kuwa playing the role ya ku come in between agents of government na kuleta maendeleo katika Jamhuri ya Kenya, na sana sana wakati huu ambao tunafikiria serikali ya tano itakuwa namna gani. Kwa hivyo hongera. Hongera pia kwa the two presidential candidates, Dr. William Ruto na Waihiga Mwaure, kwa sababu walijitokeza kwa ujasiri na wakaonyeshana ya kwamba ndio Kenya bado iko na matumaini na wakajitokeza vilivyo. Najua sitaenda into details right now. Na pia ningependa kusema ya kwamba ndugu yetu na rafiki yetu Wafula Chebukati, tungependa sana kuona mama akiwa kati ya hao wawili akiwa anagombea kiti ya urais, especially wakati huu ambao tunaongea kuhusu realization ya 2/3. Na
Lakini Esther, kwa sasa hivi tunazungumzia hawa wanne ambao tayari wameidhinishwa na ni wao ambao katika siku 12 zijazo tutakuwa tunawachagua.
Shukrani sana, hiyo ni kweli, lakini kweli pia tungependa kuona gender balance katika hiyo, na tungependa kusema ya kwamba kwa wale ambao hawakukuja, His Excellency Raila Amolo Odinga na His Excellency Wajackoyah, What happened? This was a national obligation ya kwamba wewe ukiwa unataka kugombea kiti ya urais, ni pia wewe pia unatuonyesha ya kwamba wewe unatii. Kama media wamekuita, kama media wametumia fedha zile walitumia na other resources na time resources kuensure that tuko na debate. Ni mzuri sana kuwa kila mtu ambaye amealikwa kuhudhuria, manake it's a sign to show us that you are a president ambaye amewajibika katika vyombo vingine, katika other agencies of development.
Naam. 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 Joy, Wajackoyah alifika hapo akasema amekuja kupata majibu, maanake ameandika barua hajajibiwa. Na akasema kuwa kama hawatakuwa wote wanne kwa jukwaa moja basi hatashiriki. Je, unaona kama alikuwa na haki ya kususia mdahalo
Kwangu mimi naona kama ilikuwa utoto, kwa sababu ilikuwa imeshasemekana wale ambao walikuwa na chini ya 5% ya umaarufu walikuwa kategori moja, na wale walikuwa na asilimia juu ya 5 walikuwa kwa kategori nyingine. Sababu ni rahisi, ni kwa kuweza kumanage wakati, kwa sababu siku za awali, kama utakumbuka ule mdahalo wa akina Abduba Dida wa 2013, walikuwa sijui 11, kila mtu anapata sekunde 30, sekunde 45, hata uelewi nani anasema nini, anatoka wapi akienda wapi.
2013?
Tunakumbuka tu kulikuwa githeri ukule ifike takriban 3/4, uache nafasi ya maji. Unakumbuka upuzi, lakini ukumbuki ni nini sera ambazo alikuwa akiuza. Kwa hivyo katika kugawa huo, kama uliona ile ilikuwa ya deputy presidents, watu walikuwa na nafasi mwafaka wa kujieleza. Kama running mate wake Justina alipata nafasi ya kuzungumza, Wakenya wakasema kweli huyo mama akipewa nafasi anaweza kuwa mtu shupavu katika. Sasa Wajackoyah alikuwa na nafasi yake akaamua kususia. Ndio nasema kwangu mimi naona kama ulikuwa utoto, kwa sababu ukubali usikubali, bado asilimia yako 5 ndo unayo, au chini ya 5%. Ulikuwa na nafasi hata kufikisha angalau 10% na ukaangalia nafasi ukaidharau. Kwa hivyo nakubaliana na Madam Esther kwamba katika kuja hapo ni kuwaheshimu si wale tu waliokualika, pia wale wa Kenya ambao wanatarajia kusikiza. Umeona watu wakizungumza hapa na wote wanasema tulitarajia kumsikia fulani, tulitarajia kumsikiza fulani, lakini wala yule aliyokuja ndo tulimsikiza. Kwa hivyo unaona walipoteza. Na Wajackoyah kwa sababu unajua Raila Odinga ana umaarufu, hata asipokuja debate umaarufu wake tayari ushaimarika. Wajackoyah ni mtu ambaye anaanza kisiasa tu sahi sahi ndo tunamsikia, alafu anze na madharau ya aina hii. Naona nyota yake tayari ishatua.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba rais ambaye yupo kama vile mwaka 2017 ambapo Uhuru hakuhudhuria, wengi walisema kwamba kwa sababu yeye ni rais ambaye yupo, ahudhurie asihudhurie haitakuwa na tofauti. Lakini kwa hao wengine ambao hawajawahi kuwa rais, ilikuwa muhimu wao kufika na kujieleza.
No. Ni kweli, na ukiangalia hata mtu kama Ruto, kama aliamua haji, tayari umaarufu wake ushafika mahali fulani. Kwa hivyo wale ambao walikuwa hawana umaarufu ni muhimu kwao, kwa sababu wajua wale wanatafuta siasa, vitu vya kisiasa, na Esther atakwambia unajaribu mara ya kwanza ndo watu wajue jina lako, unajaribu tena unauza sura na sera zaidi, mara ya tatu mara nne watu sasa washakuchangamkia. Unapata kama Martha Karua kwa mfano 2013 alipata takriban 43,000 ndo alipata kama kura zake. Sasa unaona amepewa ticket katika tikiti ambayo inamweka mali karibu aingie Ikuluni. Kwa hivyo siasa ni mwendo, ni njia panda na ni mwendo mrefu. Kwa hivyo ukipata mtu ambaye anafikiri atakuja tu atoe sera za mazingaombwe hivi hivi alafu atapenya tu, napata ni kujidanganya.
Naam. Katika hili suala la maadili na uwajibikaji kati ya Mwaure na Daktari William Ruto, Esther, unadhania ni nani ambaye alilieleza vizuri?
Uwajibikaji. Ningependa kusema ya kwamba wote wawili nilisikia ya kwamba ni kama they came out, walijitokezea vizuri, na sana sana Mwaure wakati alisimama wima na akasema ya kwamba ati serikali zingine ambazo ziko na fedha, ziko na matrilioni ya pesa ambazo zinahitajika kuja katika Jamhuri ya Kenya, yeye atawajibika kuhakikisha ya kwamba zimerudishwa katika Jamhuri ya Kenya. Niliona kama hiyo, I mean, he was putting it in a no nonsense perspective ya kwamba Jamhuri ya Kenya iko na capacity gaps, is suffering, tunaenda katika economic meltdown. Kwa hivyo ni lazima awajibike, ahakikishe hizo fedha zimerudi katika jamhuri. Na pia nafikiri niliona Daktari William Ruto pia akijaribu kusema ya kwamba yeye amekuwa serikalini, lakini nikaona ya kwamba akisema he will warm up and he will be able to do better. Na tukaona mara ya kwanza, mara ya pili akisema ya kwamba that the buck does not stop with him. Akasema ya kwamba kama ningekuwa rais ningekuwa nafanya 1 2 3 4 5, lakini akasema nitawajibika more and more nikiwa katika kiti ya urais.
Joy, kwa upande wako, Mwaure alisisitizia suala la kurejesha zile pesa ambazo ziko katika mataifa ya nje na akisema kwamba viongozi waliokuwepo walioko sasa hawajajukumika. Je, unadhani yeye ukimsikiza ana hiyo nia na atafaulu mahali ambapo viongozi wa awali wameshindwa?
Nia anayo, njia ndo sina habari, lakini nia anayo. Na ukimsikiza unaona kwamba ana ushawishi mkubwa kwamba kuna shida hapa na hapa na pale, na mimi nataka kutekeleza. Jambo la kwanza ningeona kwamba itakuwa shida kwa Mwaure, tuseme Mungu akimjalia na akiwa rais, kitu cha kwanza ni kwamba atakuwa rais, lakini bungeni atakuwa hana watu ambao wanamsaidia kutekeleza sera hizo. Kwa maana usisahau kila rais akisimama na akizungumza, yeye anaongoza executive peke yake. Legislature kuna watu wengine wanaketi pale. Na siku za awali zile mtu alikuwa akipiga simu anawaambia waambie wale wafanye mawili matatu. Hizo siku zishapitwa na wakati. Kwa hivyo sasa watu ambao wako bunge lazima wawe na ari kama yako na wawe na azma kama yako ili utekeleze majukumu ambayo unataka. Kwa hivyo Mwaure akifanikiwa atakuwa na njia panda, kwa sababu hana watu bunge, hana watu senate, hana watu hata kwa county. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ndo nasema nia anayo, njia sioni, itakuwa kama ni njia panda.
Lakini maandiko yanasema kwamba mpako huanzia kwenye kichwa, labda mpako wake wa kutaka kuleta mabadiliko utatiririka hadi bungeni.
Lakini ni kweli sasa. Lakini tukiangalia katika njia za siasa lazima uwe na watu ambao watakushikilia mikono, watakusaidia. Hata Yesu alikuwa na wafuasi wake, hakuwa anatembea peke yake, alikuwa anatembea na watu wake. Mwaure sasa vile naona Agano Party umaarufu wake Kenya uko chini kiasi, wafuasi hana, wale ambao naweza sema wataingia bunge wamsaidia angalao, hata ukitafuta majority leader ama minority leader itakuwa ni kazi ngumu sana kwake. Lakini hongera kwake kwa kujaribu, kwa sababu kila safari inaanza na hatua ya kwanza. Naam.
Esther, kwako wewe unaona kama hili suala la Mwaure kukosa wawakilishi wengi katika mabunge ya kitaifa ya Senate pamoja na yale ya county itamkwaza katika kutekeleza yale mambo ambayo ana nia ya kuyatekeleza iwapo ataingia?
Very good. Aha, nitaiangazia kwa mambo mawili. Ya kwanza italingana na vile yeye mwenyewe atajiweka kama kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. There is a way unaweza jiweka ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, then all other instruments and arms of government zinakusikiza. Paka zile zimetoka katika UDA, katika Kenya Kwanza na katika Azimio, wawe wanamsikiza kwa sababu ya vile yeye anajiweka akiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Unajua kuna wakati unajiweka in a no nonsense attitude that we must deliver on this as a government, from parliament to judiciary and every other arm. Akiwa a president who is able to deliver competitively, watakuwa wanamsikiza. Ya pili sasa ni wale watakuwa mbunge kama members of parliament. Je, watakuwa na goodwill ya kuhakikisha ya kwamba ile walipromise wananchi wa Jamhuri ya Kenya ambayo watatimiza. They will put their political differences aside na wafocus, kama ni bill imeletwa bunge kuhusu maji, waangalie sana sana hii bill itasaidia mwananchi ama itasaidia nini, but not ni nani ameileta katika bunge. And my dear sister, that is the kind of government we are focusing into. Ya kwamba bill ikiletwa mbunge, tuache kusema nani ameleta hii bill, ametoka mlengo gani, hiyo tuweke kando. Tuseme ya kwamba hii bill italeta maji katika Northern Frontier ya Republic of Kenya. Hii bill itatupatia double digit economy. Hii bill itaangazia climate change in the country. So we look at the benefits of the bill to the people of Kenya vis-a-vis bill imetokea Kenya Kwanza ama imetokea Azimio ama imetokea kwa independent candidacy ama kwa Agano Party. Kwa hivyo with that kind of focus inaonekana, I mean, with that kind of focus anaweza kuwa labda atakuwa na smooth sailing depending on how he present himself as a president kama atapatiwa hiyo wadhifa.
Kuna mmoja hapa kwenye mtandao wa Twitter anasema hayo yalikuwa mahojiano sio mdahalo, na kuna wengine wanasema mdahalo bila malumbano pia ni mahojiano. Lakini tuzidi tu na baadhi ya mada ambazo zilizoangaziwa, mojawapo ikiwa ni kuhusiana na kushusha gharama ya maisha ili Wakenya waweze kupata nafasi ya ama waweze kuwa na pesa mfukoni. Kwako wewe unadhani ni Mwaure ama ni Ruto ambaye aliliangazia vyema hili swala?
Naona kwamba kwa utendakazi wake na uzoefu wake, naona Ruto kwamba ndo aliweza kueleza ni jinsi gani inaweza kutoka mahali tuko sasa na ifike mahali ambapo kuna afueni ya kiwango fulani. Akizungumzia na akichora tena hiyo correlation kati ya kupunguza gharama ya ukulima ili kuongeza uzalishaji, ili gharama ya chakula ishuke chini, ili watu waweze kukimu kujilisha. Kwa maana alisema kuna jamii ambazo zinatumia takriban 60% ya mapato yao kwa kujilisha tu. Kwa hivyo ukiweza kushukisha gharama hiyo, ina maana basi watapata fedha za kufanya kazi nyingine, alafu ukimaisha watu. So akaonyesha kwamba tukideal na chakula peke yake, tukianza kwa mkulima mpaka kwa mlaji, tutapata nafasi ambayo kila mtu anapata nafasi ya kuongeza mapato yake, kuongeza afya yao, na kama jamii basi tunapata kuimarika. Kwa hivyo tayari amekuwa akizungumzia maneno ya bottom up, na kwake yeye naona kila saa akizungumza anaanzia pale chini, akionyesha hapa chini kukifura, kukija juu, basi pia huku juu kunapata kunabebwa. Kwa hivyo unaona kwamba yeye ndo aliangazia vizuri zaidi. Mwaure alikuwa na masuala ambayo yalikuwa yanafurahisha, lakini alikuwa anazungumza in generalities. Ukijaribu kumuuliza ni vipi, ni vipi, na nilikuwa naona kama wale ambao walikuwa wakiuliza maswali, kuna wakati walikuwa wanajaribu kumfinya zaidi waone kama atatoa jambo jingine, lakini ni kama alikuwa hajafikiria kabisa the nitty-gritty, ni vipi tutatoka kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hivyo nikiangalia hawa wawili nitasema basi kwa hilo nampatia Dr. William Ruto kwa sababu yeye alikuwa yuko clearer, na hata ukisoma manifesto yao unaona kutoka hapa mpaka hapa wako na njia ambao wanaona watashukisha gharama ya chini.
Naam, Esther, swali hilo hilo.
Aha, hilo hilo. Ningependa kusema ya kwamba niliwasikiza wote wawili, lakini nikaona ya kwamba wakati sasa katika Jamhuri ya Kenya we need both immediate interventions and long term interventions. Na niliona sana sana, nianze na Daktari William Ruto, niliona ya kwamba wameweka mikakati ya instant interventions na pia long term interventions, na nikasikia ya kwamba amesema kama Galana Kulalu irrigation scheme yenye ilikuwa fast track the food security katika Jamhuri ya Kenya haikuwekwa vilivyo na it never succeeded as expected, na akasema ya kwamba unajua kumekuwa na mvurutano Galana Kulalu kwa nini ilianguka, na alijaribu kufafanua na tukaona wazi what happened, that 7 trillion, I mean billion shillings, is it 7, that was paid and it's like ilienda chini ya maji, na akasema ya kwamba he will be able to identify the gaps much more deeper, na pia ahakikishe ya kwamba the Galana Kulalu irrigation schemes come back to life ndio tukue na food security. Na nilisikia ya kwamba akisema pia he will ensure that katika siku zake 100 days of his government ata ensure that ile unga iko 230. Akasema atahakikisha ya kwamba, I know His Excellency the President Uhuru Kenyatta, his government has already done it, lakini akasema ya kwamba pia ataona vile within 100 days mambo ya uchumi na ile Wakenya wanapitia hali gumu sana ya maisha, especially on the basic commodities of the kitchen, ataangazia pia. Waihiga aliguzia hayo, lakini his immediate plan, which seems to be wrong term, ni kuleta fedha zile ziko nje katika jamhuri. That you take a wrong term. Na pia mwenye alikuwa ana Interview akamuuliza, "Don't you think that requires a bill in parliament? It requires an act of parliament, some of these external funds that are out of the country to be executed." Akasema ya kwamba ndio, lakini so some of the interventions za Mwaure Waihiga ningependa labda waangalie manifesto yao vizuri. What are the most immediate strategic interventions? Wakenya hawatagojea sana ati mwaka mzima ndio unga ianguke, ndio mafuta ianguke. Wanataka ile serikali itaingia leo and within the shortest time possible we are able to start feeling that there is a new government already in place.
Lakini Mwaure pia alisema kwamba yale mambo ambayo atafanya mara moja ni kushusha bei ya vyakula, sio tu unga.
Okay, very well.
Na bila shaka tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na swala ambalo wagombea hawa wawili ambao walihudhuria midahalo ya urais ambao walisema kuhusiana na kupunguza ushuru katika masuala mbalimbali. Usiondoke hapo ulipo.